Kuanzia mwaka 753 hadi mwaka 509 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, Roma ilitawaliwa na mfululizo wa wafalme, na wafalme hao walijulikana kama wafalme saba wa Rumi. Habari kuhusu wafalme hao ni ndogo kwa sababu rekodi za Roma ziliharibiwa katika karne ya 4 katika miaka 390, na hii ni baada ya Waroma kutimuliwa katika mji huo walioujenga na kuutawala. Hivyo leo katika video hii nimekuletea historia ya wafalme hawa saba wa Roma, akiwemo mwanzilishi wa jiji hilo maarufu duniani. Hivyo kabla hatujaendelea, tafadhali subscribe chaneli hii kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, Mfalme Romulus. Mfalme huyu alitawala kuanzia mwaka 770 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo na alikuwa ndo mfalme wa kwanza mwanzilishi wa jiji la Roma. Inadaiwa kuwa mnamo mwaka 753 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, Romulus alianza kujenga jiji hilo juu ya mlima wa Palestine. Baada ya kumaliza ujenzi wa jiji hilo alilolipa jina la Roma, akawaruhusu watu wa tabaka zote kuja, wakiwemo watumwa na watu huru bila ubaguzi wowote. Inadaiwa mfalme huyu alialika makabila ya jirani kuhamia katika mji huo akiwa na lengo la kuongeza idadi ya watu, lakini jamii nyingi kutoka maeneo ya jirani zilikataa na zikawakataza wanawake wao kuoana na Warumi. Kutokana na hili, Seneti la Roma likamshauri mfalme kuwa andae tamasha kisha wawateke wanawake toka jamii ya Sabine, jambo ambalo lilifanikiwa. Baada ya utekaji nyara huo, kulizuka vita kati ya mfalme wa Sabine aliyejulikana kama Titus Titus na mfalme wa Roma Bwana Romulus, na baada ya vita hiyo mfalme wa Roma alishinda, hivyo akashikilia ufalme wa Roma pamoja na ufalme wa Sabine chini ya Bwana Titus Titus. Pia inadaiwa kuwa mfalme Romulus alichagua watu 100 wenye uwezo wa kifedha ili kuunda seneti ya Kirumi kama baraza la ushauri kwa mfalme, na wanaume hao waliitwa Patres. Pia mfalme Romulus alianzisha upigaji kura. Inadaiwa kuwa mfalme huyu alitawala tangu mwaka 753 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo mpaka alipofariki mwaka 716 BC. Namba 2, Mfalme Numa Pompilius. Mfalme huyu alitawala baada ya kifo cha Romulus, kwani baada ya Romulus kufariki kulikuwa na interregnum, yaani serikali kusimama kutawala kwa mwaka mmoja, ambapo wanaume 10 waliochaguliwa kutoka katika Senate waliongoza Roma kama wawakilishi. Baada ya kipindi hicho kupita, Numa Pompilius akachaguliwa pamoja na Senate ili kumrithi Romulus, kwa sababu mtu huyu alikuwa na sifa ya haki na uchamungu. Utawala wa Numa ulikuwa na amani na mageuzi ya kidini. Numa Pompilius alimjengea mungu Janus hekalu jipya. Pia inadaiwa mfalme huyu alianzisha dhehebu la mabikira wa Vestal huko Roma na vile vile dhehebu la makuhani waliojulikana kama Sali. Pia alianzisha ofisi na kazi za Pontifex Maximus ambaye atakuwa kuhani mkuu wa dini ya serikali ya Kirumi. Inadaiwa kuwa alitawala tangu mwaka 715 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo mpaka alipofariki mwaka 672 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Namba 3, Mfalme Tullus Hostilius. Mfalme huyu alitawala tangu mwaka 672 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo mpaka alipofariki mnamo mwaka 640 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Mfalme Tullus alikuwa kama Romulus, alipenda sana vita. Alikuwa tofauti kabisa na Mfalme Numa Pompilius, kwani mfalme huyu alikuwa mkosefu wa heshima kwa miungu ya Roma. Mfalme Tullus aliendesha vita nyingi sana dhidi ya miji kama Alba Longa, Fidenae, Veii pamoja na Sabines, na inadaiwa kuwa jiji la Alba Longa liliharibiwa kabisa wakati wa vita. Baada ya hapo, Tullus aliunganisha wakazi wake wa huko Roma na kuwaweka kuwa kitu kimoja. Kulingana na mwanahistoria mmoja wa Kirumi, alidai kuwa mfalme Tullus alipuuza sana ibada za miungu hadi kupelekea mwisho wa utawala wake. Mfalme huyu alijenga makao mapya ya Senate yaliyoitwa Curia Hostilia ambayo yalidumu kwa miaka 562 baada ya kifo chake. Namba 4, Mfalme Ancus Marcellus. Mfalme huyu alitawala kuanzia mwaka 640 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo mpaka alipofariki dunia mwaka 616 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kufuatia kifo cha Mfalme Tullus, Warumi walimchagua mfalme anayependa amani na dini ambaye alikuwa mjukuu wa Mfalme Numa.
Mfalme Ancus alipanua mipaka ya Roma na alipigana vita wakati tu maeneo yake yalihitaji kutetewa kwa sababu ya hali mbaya ya kiuchumi pamoja na njaa. Namba 5, Lucius Priscus. Huyu alipata ufalme mnamo mwaka 616 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo na alifariki mnamo mwaka 578 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Mtu huyu alikuwa mfalme wa tano wa Roma na wa kwanza kuzaliwa Etruska, na alihamia katika jiji la Roma na ndipo akapata kibali kwa mfalme Ancus ambaye baadaye alimchukua kama mtoto wake, na baada ya kupata ufalme alipigana vita dhidi ya Sabines na Etruscans na kuongeza ukubwa wa Roma mara mbili yake. Pia inadaiwa kuwa alileta hazina kubwa sana katika jiji hilo. Mojawapo ya mageuzi yake ya kwanza yalikuwa ni kuongeza wajumbe 100 wapya kwenye Senate kutoka katika makabila ya Etruscan yaliyoshindwa, hivyo jiji hilo likawa na jumla ya maseneta 200. Pia alitumia hazina ambazo Roma ilikuwa imepata kutokana na ushindi ili kujenga makaburi makubwa kama ukumbusho wa wanajeshi na viongozi waliofia vitani. Pia alijenga jukwaa kubwa la Kirumi, hekalu la mungu wao Jupiter kwenye kilima cha Capitoline na Circus Maximus. Utawala wake unakumbukwa kwa kuanzishwa kwa fimbo ya mfalme na pete inayovaliwa na maseneta. Namba 6, Mfalme Servius Tulus. Huyu alipata ufalme mnamo mwaka 578 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo kufuatia kifo cha Mfalme Priscus. Mkwe wake Servius alirithi kiti cha ufalme baada ya kifo cha mfalme huyo. Servius Tulus alipigana vita vilivyofanikiwa dhidi ya Waetrulia na alitumia hazina kutoka kampeni zake kujenga jumba la Pomerium. Pia alijenga kuta ambazo zilizunguka kikamilifu milima saba ya Roma. Pia alifanya mabadiliko ya jeshi la Kirumi na alitengeneza katiba mpya ya Warumi na kuendeleza zaidi tabaka la raia. Mageuzi ya Mfalme Servius yalileta mabadiliko makubwa katika maisha ya Warumi. Pia haki za kupiga kura katika utawala wake ziliegemea sana kwenye hali ya kijamii na kiuchumi. Mfalme huyu aliweka mamlaka makubwa mikononi mwa wasomi wa Kirumi. Utawala wa miaka 44 wa Mfalme Servius ulifika mwisho baada ya kuuawa katika njama ambayo iliongozwa na binti yake mwenyewe aliyejulikana kwa jina la Tulia, akishirikiana na mumewe aliyeitwa Lucius Superbus, na inadaiwa kuwa mfalme huyu alifariki mnamo mwaka 334 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Namba 7, Mfalme Lucius Superbus. Mfalme huyu aliingia madarakani mnamo mwaka 534 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, na akiwa madarakani aliendesha vita kadhaa dhidi ya majirani wa Roma. Pia alihusika katika mfululizo wa kazi za umma ili kukamilisha hekalu la Jupiter Optimus Maximus lililokuwa kwenye kilima cha Capitoline. Pia inadaiwa kuwa alikuwa ni mfalme aliye na vurugu sana. Alikuwa akitoa vitisho kwa watu ambao walikuwa wakihitaji kuivamia Roma. Mfalme huyu hakuwa akiheshimu desturi za Kirumi pamoja na maseneti, jambo ambalo lilipelekea kuwa na mvutano huko Roma, na inadaiwa kuwa mvutano uliongezeka pindi ambapo mtoto wa mfalme huyo alipotumwa kwa safari ya kijeshi huko Kolatia, ambako alipokelewa kwa ukarimu mkubwa katika nyumba ya gavana. Kijana huyu alikaribishwa na mke wa gavana ambayo kwa wakati huo alikuwa vitani. Ilipofika usiku, kijana huyu aitwaye Sextus aliingia chumbani kwa mke wa gavana kisha akambaka. Siku iliyofuata gavana Lucretia alisafiri mpaka kwa baba yake ambaye alikuwa ni hakimu mkuu wa Roma, na alipofika akamweleza kilichotokea mbele ya mashahidi, na baada ya kumweleza hayo baba yake akajichoma kisu na kufariki hapo hapo. Tukio hilo liliwatia hofu wale walioshuhudia hadi wakaapa kwa pamoja kutetea uhuru wao hadharani dhidi ya mfalme na mwanaye. Jambo hilo lilisababisha kupinduliwa kwa mfalme huyo, kisha akafukuzwa Roma, yeye pamoja na familia yake. Mfalme huyu alitawala miaka 25 na inadaiwa kuwa alifanya uasi kwa watu wengi uliosababisha kuanzishwa kwa Jamhuri ya Roma mnamo mwaka 509 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, na mfalme huyu alifariki mnamo mwaka 495 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Asante kwa kutazama video hii na kushukuru sana kwa kuitazama mwanzo mpaka mwisho. Bila kusahau, ningependa kukukaribisha kusubscribe ili uwe sehemu ya familia Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.